Harrison Mwakyembe atumbua uongozi wa BMT bila kutaja mbadala.
Kusitisha uteuzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa.
Wadau nao wazungumzia utumbuaji huo.
Hili baraza lilikuwa limepewa kazi ya kusimamia maendeleo ya michezo, kazi ambayo sioni kama inafanyika vizuri.
Kocha wa Taifa Stars amuita kinda wa Serengeti Boys.
Ni Ramadhani Kabwili kwa ajili nafasi ya goalkeeper.
Wayne Rooney afurahia kuja Tanzania. Ibrahim Ajibu afanya vipimo vya afya Yanga. Habari za usiku huu mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, huu ni muda wako sasa kuweza kuangalia yale ambayo yamejitokeza kwa upande wa michezo, huku kubwa likiwa ni hilo la BMT. Lakini kabla tujaingia ndani kupata habari hizo, tupate tangazo kutoka kwa mdhamini wetu, kwani maji ni uhai na uhai unaletwa na maji.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Sports Diary ya Azam Sports HD kwa umakini uliojaa weledi inakujuza kuhusu matukio makubwa, yes, makubwa katika dunia ya michezo. Utapata taarifa, mahojiano, vituko na hata yale yaliyokwisha wahi kutokea. Yote haya ni ndani ya Sports Diary.
Tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, huku tukiwa tunaangazia yale ambayo yamejitokeza katika michezo, kubwa zaidi likiwa la BMT. Ni wiki moja imepita tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa hotuba yake ya kuahirisha mkutano wa 7 wa bunge mjini Dodoma, ambapo alimwagiza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kulifanyia upya mapitio Baraza la Michezo Tanzania BMT, na iwapo hatoridhika na utendaji wake alivunje.
Serikali imeazimia kusimamia kuimarisha utendaji wa vyombo vya michezo nchini, ila kila mwenye dhamana awajibike ipasavyo. Kwa msingi huo, leo hii naelekeza kwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini kulifanyia mapitio na kutathmini upya Baraza la Michezo Tanzania ili kujiridhisha na usimamizi wake wa shughuli za michezo nchini. Pale itakaporidhika kwamba usimamizi bado sio imara, anayo ruhusa ya kulivunja baraza na kuliunda baraza jipya.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya Waziri Mkuu. Lakini je, siku hiyo wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao walizungumziaje kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa kuhusiana na Baraza la Michezo?
Kwanza ni lazima tujiulize ni kwa nini mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu amefikia hapo, sababu kama Baraza la Michezo la Taifa lingekuwa linafanya majukumu yake kama inavyotakiwa kwa kusimamia michezo yote, kwa sababu Baraza la Michezo moja jukumu lake kubwa ni kusimamia michezo yote. Sasa michezo hii kwa namna moja au nyingine usimamizi wake umekuwa duni.
Tunaamini kwamba yeye hatakwenda tu kuvunja baraza, badala yake ataenda kuangalia muundo wa baraza, ataangalia changamoto za baraza na kisha ataishauri serikali jambo ambalo litatutoa hapa kwenda mbele. Wakati mwingine tunaweza tukaona vyombo vyetu havifanyi vizuri, lakini wakati mwingine inaweza ikatokana kwa sababu ya ama hatujaliwezesha kirasilimali kwa maana ya kiuchumi, au hatujaliwezesha kwa maana ya kitaalamu kwamba watu wanaosimamia hawana weledi wa kutosha, Au wakati mwingine hata usimamizi, kwa maana tukishaliunda baraza labda tunalitelekeza. Kwa hiyo ni mategemeo yangu Mheshimiwa Waziri atayapitia haya yote, kwa maana kuangalia uwezeshaji wetu kama serikali ukoje, ataangalia uwezeshaji wetu katika rasilimali watu ukoje, lakini ataangalia hata usimamizi wetu kama serikali, na akiridhisha kwamba solution au suluhisho ni kuunda chombo kipya, basi nafikiri atafanya hivyo kutokana na finding atakazoziona.
Lakini wakati wabunge wakifikiria hayo, mapema leo asubuhi, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameondoa madarakani viongozi na wajumbe waliokuwa wakiunda Baraza la Michezo Tanzania BMT ambalo lilikuwa likiongozwa na mwenyekiti wake Dionis Malinzi. Wakati akitoa kauli ya kuliondosha baraza hilo, Waziri Mwakyembe amesema amevunja BMT kutokana na baadhi ya viongozi kushika zaidi ya nafasi moja, chaguzi za vyama vya michezo kugubikwa na ubabe na rushwa, pamoja na kuwamo kwa migogoro kwa vyama vya michezo.
Nimeamua leo tarehe 10 Julai 2017 kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya BMT namba 12 ya mwaka 67 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria namba 6 ya mwaka 71 pamoja na kanuni zake za mwaka 1999 kusitisha uteuzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa BMT kuanzia leo tarehe 10 Julai 2017. Sekretarieti ya baraza itaendelea kufanya kazi katika kipindi hiki kwa kushirikiana kwa karibu na wizara, wakati taratibu za kumpata mwenyekiti na wajumbe wapya zikiendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria.
Kauli hiyo waziri imepokelewa na watu kwa namna tofauti, ambapo wakili Damas Ndumbaro amesema waziri ana haki ya kulivunja Baraza la Michezo ambalo liliundwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa sheria namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 ya Baraza la Michezo la Taifa, ikiwa na lengo la kusimamia michezo yote, huku akibainisha kuwa kuna umuhimu wa kufanyia tena marekebisho ya sheria hiyo kwani imepitwa na wakati.
Sheria ambayo tuliitunga mwaka 70, mwaka 67 wakati Azimio la Arusha linaanza, na leo Azimio la Arusha halipo. Tukafanya mabadiliko mwaka 71, mpaka leo mambo mengi sana yamejitokeza, mabadiliko mengi yamefanyika. Kwa hiyo kuna umuhimu sio tu wa kurekebisha ile sheria, naona ni kuifanyia, kuifuta na kuitunga sheria mpya. Mfano mzuri, wenzetu wa Kenya mwaka 2013 waliunda sheria ya michezo Kenya, ambao ukisoma sheria ni ya kisasa, ni nzuri sana, imeunda bodi, imeweka taratibu mzuri wa usajili, lakini muhimu zaidi mle ndani kuna mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo.
Akigusia kuyumba kwa utendaji wa baraza hilo, Ndumbaro amesema kanuni ndizo zilizochangia baraza hilo kukosa vyanzo vya na kuliingiza baraza hilo katika matatizo ya kukosa mapato.
Haina nguvu ya kifedha kwa sababu moja ya sheria yenyewe uliounda. Sheria inayounda zote, inayoanzisha hizi taasisi za umma, inaeleza vyanzo vyake vya pesa ni nini. Kwa pale vyanzo vya pesa ni hafifu. Zamani katika kila tiketi unayekata katika mchezo wowote kulikuwa kuna fedha ya baraza ya michezo. Siku hizi kwa kitu hamna, fedha watapata wapi? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuiangalia sheria upya na kuweka vyanzo vya fedha ambavyo vinaweza kuifanya baraza iwe na nguvu zaidi, iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mwaka 2015 mwandishi wa gazeti la Mwananchi Alan Goshashi alitoa mtazamo wake wenye kichwa cha habari, Baraza la Michezo la Taifa liondolewe haraka. Je, hii ilikuwa ni hisia tu au aliona mbele zaidi na hatimaye leo hii mtazamo wake kutimia? Mapema leo nimezungumza na Goshashi kuhusiana na kauli hii na haya ndio aliyoyaeleza.
Makala ile inanikumbusha mambo mengi sana, labda nielezee kwa nini niliamua kuiandika kwa wakati ule. Niliandika baada ya kuona michezo tunasema tufanye vizuri kimataifa, tufanye vizuri hapa nyumbani. Yaani kila michezo ukisikia sio hii ngumi, wanazungusha bakuli, hawana mapato ya kuendesha shughuli zao. Sasa nikawa najiuliza zaidi, hivi Wasimamizi wa michezo ni wakina nani hapa nchini? Si vipo vyama vya michezo vya ngazi ya chini na hadi ngazi ya taifa. Baadaye nikaiona iko baraza la michezo, kuifuatilia shughuli zake na majukumu yake, yapo mazuri tu, lakini wao ndio wasimamizi wakuu wa michezo hapa nchini. Na kweli nimpongeze ya waziri kwa namna moja au nyingine kwa kuamua kuvunja uongozi, ila sijajua kama sababu anazozitoa ni sahihi zaidi. Lakini ana mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria kuondoa wajumbe na mwenyekiti wake. Ila mimi zaidi naweza kupendekeza ni swala la muundo. Mimi nadhani zaidi ange stick zaidi kwenye muundo, na ndio hata makala hiyo unaosema yeye ilizingatia sana katika swala la muundo, kwamba upo muhimu wa kubadilisha muundo uliokuwepo. Sababu kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria iliyopo ni kwamba BMT ile imeanzishwa na sheria ipo, ilitungwa na bunge. Kwa hiyo kama waziri anataka afanye mabadiliko ya muundo, itabidi apeleke mswada mpya bungeni, wabunge wajadili, watoe na mapendekezo yao. Sasa katika mapendekezo watoa wabunge, ndo labda ndo kama pendekezo langu na mimi niliweka kwenye makala limo kwamba kwa nini BMT isiwe shirika la michezo.
Kwa upande mwingine, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni mwadhiri wa chuo kikuu Dar es Salaam Dr. Jonas Tiboroha, naye ametoa maoni yake kuhusiana na kuondolewa kwa viongozi wa baraza nilipoongea naye mapema leo hii.
Ikumbukwe toka mwaka 2007, I mean mwaka 1967 hili baraza lilikuwa limepewa kazi ya kusimamia maendeleo ya michezo, kazi ambayo sioni kama inafanyika vizuri. Sioni kama inafanyika vizuri kwa sababu baraza linaweza ikatoa tamko kuhusu kitu fulani kwenye michezo, lakini wahusika wa michezo wenyewe wasifanye kinachofanywa kule, wakidai kwamba wao hawawezi kusikiliza kitu ambacho kwa mfano baraza la michezo linataka kifanyike. Kwa hiyo katika contradictions kama hizi unakuta baraza la michezo lipo, lakini ni kwamba halina kazi yoyote. Kwa hiyo hatupendi sana kuona mambo kama haya yanatokea ambapo watu wanakuwa dismissed katika roles zao ambazo walikuwa wanafanya. Kwa upande mwingine mambo kama haya yanatakiwa yafanyike ili basi hata wengine watakapokuwa wanaingia wao wanajua kwamba hata kama nimekuta kitu hakifanyi kazi vizuri, mimi kwa sababu nimepewa jukumu la kufanya kazi hapa, lazima nibadilishe ili paende na kitu kinachotakiwa kifanyike kifanyike.
Kabla mwenyekiti mpya kuchaguliwa, kuna kitu gani kinatakiwa kifanywe mabadiliko ndani ya baraza ili kiweze kwenda na wakati na kuleta tija na kuondoa hiyo sintofahamu ya kutofahamika au kutokuwa na meno kwa vyama vyenyewe ambavyo viko chini ya baraza?
Mimi nafikiri kuna haja ya kureview sheria ya baraza la michezo, kwa sababu juzi juzi tulikuwa sehemu fulani tunafanya discussion casual tu katika kundi letu fulani hivi, lakini kwa kweli kuna haja ya kufanya review katika sheria ya baraza la michezo. Kama kweli baraza la michezo ni chombo ambacho kimekasimiwa kufanya kazi ya kusimamia maendeleo ya michezo, sheria zinabidi zibadilike. Zibadilike na ili baraza liweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi secretariat kama secretariat nafikiri ingewezeshwa ijaribu kutengeneza muundo mpya ambao unaweza kuifanya baraza la michezo liweze kuwa baraza kweli na linalofanya kazi zinazotakiwa kufanyika. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho ni cha mpito tunakiita, nafikiri kuna haja kubwa ya baraza, I mean secretariat ya baraza kufanya namna hiyo.
Hayo tumeyasikiliza kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa michezo na wanasheria, lakini makubwa zaidi kutoka kwenu ambao mmetoa maoni yenu tutayasikiliza pale tutakaporudi baada ya mapumziko mafupi.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Infusion. You gather 18 fighters from all over the globe. We have them train together. We have them live together. We have them eat together. We have them fight together. But only one gets to win it.
So it's now or never. This is the battle of a warrior. Let it be known that my advice is either go hard or go home. You better step up to the challenge or you'll get dismissed. And you don't get a second chance, homie. This is it. Koh Samui is where we train the best. Welcome to Thailand. Let's see if you can pass the test. Which one of these fighters is a champion? Who's gonna rise up and show them that it can be done? $40,000. Now who wants it most? Let's see if you can do more than brag and boast. Kickboxing meets discipline. Step inside the ring. Let's go finish him.
Sasa tunakuletea burudani yote kiganjani mwako kupitia app halisi ya Azam TV. Pata habari muhimu za nyumbani na kimataifa, michezo, biashara, fashion na kali zaidi. Utapata burudani ile ile uliyoizoea kuanzia filamu za nyumbani, VPL na La Liga, bila kusahau tamthilia na vipindi vyote uvipendavyo kwa kuangalia Azam 1, Azam 2, Azam Sports HD, sinema zetu, ZBC2 na Real Madrid TV moja kwa moja kiganjani mwako. Cha kufanya, ingia Play Store au Apple Store, kisha download app ya Azam TV kwenye simu yako. Ni hivyo tu. Azam TV, burudani kwa wote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kutoka kwa watazamaji wa Azam TV kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na kwa haraka haraka basi tuanze kuyapitia yale ambayo mmeyatuma kwa namna tofauti, na mtu ambaye tunaanza naye wa kwanza kabisa ni Joseph Ndula, anasema bora hili nalo lilikuwa jipu limeiva sasa. Rai watakaoteuliwa waje waendeleze michezo Tanzania, sio wawe watazamaji. Tukiachana na Joseph Ndula, tunaenda kuangalia pia kile ambacho kimeandikwa na Mzee Kambwi. Siwezi nikasema kuna mabaya au kuna mazuri, maana yeye ndiye aliyeona kuwa BMT haipo vizuri, basi na airekebishe. Tukiachana na Kambwi, tunaenda pia kuangalia lile ambalo limeandikwa na Kasonta Majumunda. Hili baraza la michezo halina msaada wowote, lifutwe kabisa, vibakie vyama vya michezo. Lakini pia tunaweza tukaangalia Saningo Junior anasema sawa, michezo ipo nyuma sana. AFCON mara ya mwisho 1980, medali za riadha za mwisho enzi za kina Nyambui. Ni vyema waje wengine wanaweza kutuinua. Mwinyimawe Albino anasema sawa tu, maana kuna watu BMT wapo kwa ajili ya masilahi, hususan uwekezaji wa vilabu vyao. Na Lucian tayari maji yamezidi unga, hatari. Well, tumeweza kupitia maoni yenu. Nafahamu kwamba maoni yako mengi sana, lakini kutokana na hali halisi iliyokuwepo hapo unaweza kuona kwa jinsi gani basi watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na mambo tofauti. Lakini tukiachana na hayo sasa turejee katika masuala ya timu ya taifa ambapo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Salum Mayanga amemjumuisha kipa wa timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Ramadhani Kabwili katika kikosi chake kitakachocheza na Rwanda mwishoni mwa wiki. Kabwili ni miongoni mwa wachezaji walioondoka na Taifa Stars kwenda Mwanza kuweka kambi ya siku 4 kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza michuano ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN dhidi ya Rwanda, mchezo utakaochezwa Julai 15 kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Ni Ramadhani Kabwili goalkeeper kwa ajili nafasi ya goalkeeper. Huyu ni kijana amecheza mashindano ya amecheza zile finali za AFCON za under 17. Alafu kuna Boniface Maganga, huyu yuko Mbao, mlinzi wa kulia. Alafu kuna Ndemla kiungo. Kuna Joseph Mahundi kiungo wa pembeni. Kuna Atanas Mdamu, huyu anatoka Alliance, wako first division hawa, lakini ashacheza national team kipindi cha nyuma. Na John Bocco mshambuliaji wa kati, pamoja na Kelvin Sabato kutoka Majimaji.
Ya coach Mayanga, lakini kesho tutajua zaidi kuhusiana na mchezo na maandalizi kule Mwanza.
Beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda amelalamikia klabu ya Simba kuwa inataka kumkwamisha mpango wake wa kujiunga na klabu ya Baroka FC ya Afrika Kusini. Banda amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Baroka ya ligi kuu wiki iliyopita baada ya kung'ara katika michuano ya kombe la COSAFA ambayo imefanyika nchini Afrika Kusini, akiwa mmoja wa wachezaji waliowezesha Tanzania kushika nafasi ya 3. Lakini mara baada ya kurejea nyumbani kushughulikia vibali na kukamilisha taratibu mbalimbali za uhamisho, amekutana na vikwazo. Na hii inanipa fursa sasa ya kumtafuta Abdi Banda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anazungumza. Abdi, hello.
Halo, halo.
Mambo vipi Banda?
Mambo poa tu.
Uko vizuri? Maana wanasema waliotoka Afrika Kusini unawasalimia kwanza unjani, unjani mwetu.
Sure.
Kwanza tumesikia tetesi za wewe kufanikiwa kupata timu katika ligi ya Afrika Kusini. Habari hizo ni za kweli?
Hiyo habari za kweli, nimepata timu na nishamaliza taratibu zote za usajili. Kwa ni mimi tu natakiwa kuripoti katika timu yangu.
Na katika hilo sasa, timu yako mpya ilikuwa inahitaji vitu gani ili kukamilisha usajili wako?
Kinachotakiwa ni barua tu kutoka Simba ya kuonyesha tu kwamba mimi nishamalizana nao na hatudaiani, wao wanidai, mimi siwadai. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa tu.
Aha, hii inaitwa release letter. Sasa wewe mkataba wako umemalizika lini na Simba na kwa nini wanakuzuia kukupa hiyo barua ya kukuruhusu kujiunga na timu nyingine?
Mimi mkataba wangu na Simba umeisha tarehe 30 mwezi wa 6, na nimekuja huku na nimewafuata wao ili tu wanipe barua, mimi niendelee na mambo yangu mengine. Sasa natakiwa kuondoka wiki hii hapa, lakini kitu ambacho nimekutana nacho ni tofauti kabisa.
Ni kitu gani hicho Banda ambacho umekutana nacho cha tofauti kabisa kutoka kwa waajiri wako Simba?
Mimi nimeenda kule ofisini kuanzia asubuhi saa 4, lakini kibaya zaidi ni wao wanazidi kunizungusha. Mtu anaingia ofisini anatoka, anaingia, mtu anakwambia niandike barua ya kuomba wakati nishamaliza mkataba. Sioni kama kuna barua ya kuomba zaidi ya mimi kupewa tu barua yangu na kuondoka. Lakini kila mtu anamtupia mwenzake mzigo mpaka inafika saa 11 jioni hakuna jibu ambalo nimelipata, na hizo vitu natakiwa vitumwe leo leo au kesho asubuhi. Sasa sidhani kama amenitendea haki.
Na wakala wako alikuwa wapi au wakili wako ambaye unamtumia kwa ajili ya kukamilisha mikataba yako?
Mimi wakala wangu yuko South Africa, kwa hiyo ndio amenitumia hivyo ili kwa sababu nipo Tanzania nifanye niondoke navyo, lakini sasa Simba sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hicho.
Abdi Banda, tunashukuru sana kwa taarifa hiyo, na bila shaka Tanzania nzima sasa wameelewa nini ambacho kinatokea, na labda kesho tutajaribu kuwa na wewe kufuatilia swala hili kama utaweza kufanikiwa hilo la kwenda kucheza mpira wa kulipwa, kwa sababu nchi inahitaji sasa wachezaji kutoka zaidi.
Asante.
Shukran sana. Abdi Banda huyo mchezaji wa timu ya Simba ambaye amepata timu huko Afrika Kusini, akieleza kile ambacho kimemsibu mpaka hivi sasa kabla ya kusainiwa. Kesho tutajaribu kuwatafuta viongozi wa Simba kuangalia kulikoni mpaka wamwekee hicho kizingiti. Kwa upande mwingine, mshambuliaji mpya wa timu ya Yanga Ibrahim Ajibu Migomba ni miongoni mwa wachezaji waliojitokeza katika awamu ya pili la zoezi la vipimo vya afya katika timu ya Yanga ambalo limefanyika asubuhi ya leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Zoezi hilo liliongozwa na daktari maarufu wa tiba za wanamichezo Naso Matuzia aliyeshirikiana na daktari wa Yanga ambaye pamoja waliweza kufanya vipimo hivyo. Pamoja na Ajibu aliyesajiliwa kutoka kwa mahasimu wa jadi Simba, wengine walijitokeza ni nahodha na beki Nadir Haroub Cannavaro Papa na viungo Emmanuel Martin, Godfrey Mwashiuya. Kocha wa mabingwa wa Tanzania Mzambia George Lwandamina ameamua wachezaji wake wote wapimwe afya kabla ya kuanza maandalizi ya msimu mpya kesho. Na tukiachana na hiyo basi tuangalie kile ambacho kimejitokeza katika michuano ya magari kule Tanga, ambapo Captain Michael Malue akiwa huko alienda katika michuano hiyo ya Nkwabi ambayo ilifanyika Tanga Jumapili, ambapo Samir Nahad aliweza kushinda katika michuano hiyo, ambavyo zaidi anasimulia Michael Malue.
Mashindano ya mbio za magari ya Mkwabi Rally 2017 hapa mkoani Tanga katika wilaya hii ya Mkinga yamefikia tamati kwa kushuhudia gari 8 zikimaliza kati ya gari 16. Samir Nahad Shanto akiwa amerudi katika fomu ya rally tatu alizocheza Rali ya mwisho alichukua nafasi ya tatu, lakini rali hii amechukua nafasi ya kwanza akifuatiwa na Dara Mpandia na nafasi ya tatu ikichukuliwa na Gurpal Sandu. Mashindano yalikuwa ni ya section 6. Siku moja shughuli ilikuwa ni pevu, madereva walikuwa wakionyeshana shughuli ya kufa mtu, na hapa tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya madereva wakizungumzia kile ambacho kimetokea katika section kwa siku hii ya leo.
Hali ilikuwa nzuri sana, ilikuwa barabara nzuri, una enjoy driving, yani tumeenjoy kwa kweli. Rally ilikuwa nzuri sana, barabara nzuri, yani everything was perfect kwa kweli, tumeenjoy sana. Nimefurahi sana rally ya leo.
Zilikuwa nzuri, ila tulipata shida ya bodaboda na bodaboda zaidi. Alafu section round ya pili tulipata hata ng'ombe, wanyama, lakini ilikuwa sawa. Overall it was a good event.
Kidogo kulikuwa kuna mtihani kidogo, kwa sababu hawa wa mbele nao pia ni wazuri, sio kama ni wabaya, lakini kidogo gari zao zinaruhusu zaidi. Lakini pia nimejitahidi, kuna baadhi za section nimejaribu kumpiga, nimempiga Shanto na baadhi za section nyingine yeye kanitandika.
Kwa hiyo unatoa utoi
Itabidi watoe tu, wafikiri mziki mdogo, mziki mnene mzee. Kwa hiyo ni ishara kamili sasa.
pamoja.
Saminadi Shanto, najua leo maeneo fulani pale sherehe itakuwa ni kubwa tu baada ya kutoka Tanga. Lakini wakati tunaenda tamati ya mshike mshike viwanjani, swala kubwa limekuja kuhusiana na BMT. Sasa wewe ulioko nyumbani kupitia mitandao yetu ya kijamii, fikra yako, unadhani nani anapaswa kuongoza BMT? Filbert Bayi? Au kama sio yeye, nani mwingine ambaye anatufaa hapa? Piga fikra yako ya haraka haraka. Ismail Aden Rage anaweza akatufaa kuongoza BMT? Au kama sio Alhaji Rage, Bwana Henry Tandau anaweza akatufaa kuweza kuongoza Baraza la Michezo la Taifa? Au Leodegar Chilla Tenga anaweza akafaa kuongoza baraza hili la michezo la taifa? Au unaweza tukauliza tena Dr. Jonas Tiboroha linaweza likawa chaguo sahihi la kuongoza BMT. Well, yote hayo yanaweza kawepo. Hata mimi ukiona nafaa unaweza ukanipitisha kupitia katika mitandao yetu ya jamii kwa kuandika maoni yako wewe ulioko nyumbani kwamba muundo upya nani anafaa kuongoza BMT. Basi mimi niweze kuambia tu kwamba tumekamilisha ya kwetu kwa siku ya leo, lakini kesho ni siku pia, na cha muhimu mitandao nayo inasema kwamba Wayne Rooney amethibitisha kuja Tanzania kucheza mechi. Haya, kwa leo sina zaidi, nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.